Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Kwa hiyo makanisa yale watu wanakanyaga mafuta nini, hayo ndio mambo yamewekwa mbele. Kwa sababu watu wamekaa watu wanawaza utajiri tu na magonjwa, hawazungumzii dhambi siku hizi. Na mimi sitaki hata kuwazungumzia huko, kwa sababu najua wale kama hata sio, labda inawezekana sio waendaji mbinguni, kwa sababu sitaki kuwazungumzia. Ndio maana hata Yesu Kristo alimsaliti watumishi wa Mungu na waandishi kama nyinyi ndio mliomsaliti Yesu. Ujue waandishi wote sio wazuri, kuna wengine hatari. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nasema kwamba mimi sitaki kuwaingilia sana watu, lakini kwa ushauri wangu watumishi wa Mungu tujitahidi kuhubiri watu waache dhambi. Hilo ndio la msingi, tuhubiri watu waache dhambi. Hata viongozi wa serikali wajue dhambi zinakemewa. Na watumishi wa Mungu msiogope kuitetea serikali kama inatenda mema, semeni. Semeni jamani, semeni. Kama nabii mbona nasema tu. Najua Mungu ndio kanileta duniani na Mungu atanilinda kwa kila jambo na Mungu ndio ananituma niseme vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi sitaki kuwazungumzia sana watu, lakini nawaomba wapunguze hasa mafuta tu, yani mafuta tu. Wahubiri hata dhambi. Wahubiri hata dhambi jamani, acheni dhambi nini. Sasa watu wanapokea tu, tupokea maji, pokea nini. Jitahidini sawa, wapokee maji, mafuta, lakini na dhambi waambie waache. Sio mtu anapaka mafuta aenda kujiuza. Sasa anakuwa mmefanya nini sasa? Mtu anamwaga mwaga mafuta ati na au maji kwenye ukuta wake anamwaga mwaga, alafu sasa akishakaa pale anasema sasa hapa kuna ulinzi, anafanya umbea. Kwa hiyo vitu kama hivyo sivyo vizuri. Kwa hiyo wajitahidi watumishi wa watu waache dhambi ili tupate kupiga safari ya kwenda mbinguni.
Na leo tunaye Nabii Tito, mtumishi wa Mungu ambaye ana comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu sasa hivi wamekuwa wakimfuatilia kwa umakini zaidi kwa vitu vyake ambavyo anavifanya na unabii wake jinsi anavyovifanya katika utumishi wa Mungu. Mtumishi, mimi nataka kuna kitu kimoja tukimalizie. Tumeona watumishi wengi sana huwa wanapokuwa kwenye madhabahu, wanapofanya vitu vya kubariki huwa wana zile kusema labda waje wakanyage mafuta au wakanyage maji, lakini wewe umekuwa na vitu vya tofauti sana, hatukuoni ukifanya hivi vitu, na watu wanajiuliza vitu hivi Nabii Tito anavifanyia wapi, ama kanisa lake liko sehemu gani watu waende japokuwa wakahudhuria ibada zake. Unaweza ukatuambiaje hapa?
Mimi ni nabii. Nabii kwanza hana kanisa. Mimi nabii kanisa nini? Mimi kanisa hata mimi tunavyoongea hapa tayari kanisa. Yani kanisa, ujue hii mambo ya kanisa makusanyiko kusanyiko, haya makusanyiko ya mambo wanayafanya. Ndio maana nakwambia hivi, mimi nimesimama sana katika kuwaonyesha watu kwa ufunuo upate kwamba serikali ni kila kitu. Kwa hiyo naamini kanisa kubwa kabisa, kwa sababu amri zote za serikali zinafanana na amri za Mungu.
Mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ilikuwa ni interview fupi na mtumishi wa Mungu Nabii Tito. Hii ni PTV Tanzania, fuatilia anytime. Asante.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.